Mambo vipi mtazamaji wa TV3? Tunaendelea kuzungumza mengi ya kimichezo na leo nimepata nafasi ama bahati ya kutembelewa na msemaji. Hivi handsome ni wewe ni Masanza?
Masanza na uhandsome gani? Eh?
Eh?
Masanza na uhandsome gani? Kinachomsaidia tu anatoka Kilimanjaro basi, lakini vingine vyote hana.
Kumbe watu wa Kilimanjaro mahandsome.
Hamna handsome.
Eh? Engo imezingatiwa semaji.
Kidogo mambo fulani si muonekano kama Gabriel Magalhaes.
Eh. Eh. Ah, penalty sure.
Yule naye bwana alitukosea sana.
Poleni sana.
Asante. Uko vizuri?
Bwana, mimi niko vizuri. Ni Isa Mbuzi, ni afisa habari wa Fountain Gate, klabu ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Tumepata nafasi ya kufanya naye mahojiano hapa katika headquarters za TV3. Isa, mimi natamani kujua mambo mengi kutoka katika klabu ya Fountain Gate na kubwa zaidi ni mechi tano ambazo zimesalia kuweza kumaliza ligi. Mna mechi mbili tafu za mwanzo, mna mechi dhidi ya Azam, mna mechi dhidi ya Young Africans. Mmejipangaje kujiweka nafasi sawa, kwa sababu pia tukiangalia msimamo sehemu ambapo upo lolote linaweza likatokea.
Kimsingi sisi hatuhesabu kama Yanga na Azam ama Azam na Yanga ndio mechi tough.
Kabisa.
Yaani katika mechi rahisi kuzicheza ni hizo ya Yanga na Azam.
Naza.
Hizo ni mechi rahisi sana kuzicheza. Mechi ngumu ambazo tunakwenda kucheza ni ya Mashujaa, Namungo na Singida kidogo.
Ndio ngumu.
Hizo ndio ngumu, lakini mechi ya Yanga na Azam ni mechi nyepesi mno kuzicheza. Na watu kwa sababu Namungo kwanza, mechi ya kwanza ngumu ni dhidi ya Namungo.
Kwa nini umesema hivyo?
Mechi ya pili ngumu ni dhidi ya Mashujaa kwa sababu hawa kwenye msimamo wako chini yetu. Singida yuko juu, Yanga yuko juu, Azamu yuko juu. Azam yeye ana maintain kumaliza kwenye nafasi ya tatu. Singida anapambana kumaliza kwenye nafasi ya nne. Kwa hiyo kwenye ule ugumu Singida ni mtu wa tatu kwenye ugumu. Wa kwanza Namungo, wa pili Mashujaa, wa tatu Singida, Azamu wa nne, Yanga ndio yuko mwishoni kabisa huku kwenye ugumu.
Mwishoni Young Africans.
Mwishoni kwenye ugumu kwa sababu wao wana nafasi kubwa kuwa mabingwa. Si ndio? Lakini akina Namungo, akina Mashujaa akiteleza kidogo ujue wanaenda chini kwenye kushuka daraja.
Daraja.
Kwa hiyo namna ambavyo wata approach hiyo mechi ni tofauti kabisa ambavyo Yanga na Azamu wata approach hiyo mechi. Kwa hiyo kwetu sisi hatuja underrate timu yoyote ama opponent yoyote, wote tumeweka kwenye mzania sawa kimaandalizi. Lakini tunajua ugumu wa huyu na huyu ni tofauti kabisa. Mechi ya Azamu tunajua tutapata alama tatu. Mechi ya Yanga uwezekano wa kupata alama tatu ni 90% mpaka 95. Alafu hizi zingine hizi ndio mechi ngumu ambazo inabidi tuvuje jasho kweli kweli ili tuweze kufanikiwa.
50-50.
Yes.
Sasa Isa, umeniambia mechi ya Yanga ndo unaipa ya mwisho kabisa kwenye wepesi, yani kwamba ni nyepesi zaidi. Huoni pengine kuna ugumu kwa sababu Young Africans nao kila mechi wanaocheza sasa hivi wanasema ni kama fainali, kwa sababu ukiangalia tofauti yake na ambaye anamfuata ni Simba ni alama 2, ambapo nao pia lolote linaweza likatokea kwamba nao kila mmoja anahitaji taji la NBC. Kuna wepesi gani hapo Isa?
Wepesi ni kama ambavyo nimesema, wao yani hawana cha kupoteza kwenye huo mchezo, lakini sisi tunacho cha kupoteza. Alafu wepesi mwingine, sisi namna ambavyo tunacheza, unajua sisi tunacheza vizuri zaidi kuliko timu nyingi sana kwenye ligi kwa sasa, wakiwemo hata wao Yanga wenyewe. Improvement ya wachezaji wetu, sisi wachezaji wetu wamenyanyuka, lakini timu nyingi wachezaji wao wame drop, ikiwemo na hizo timu kama Yanga, Azam na timu zingine.
Ame drop.
Kwa hiyo urahisi upo hapo. Kitu kingine, sisi wachezaji wetu wanazitazama hizi mechi za kumaliza mahesabu mapema. Hii ya Yanga na Azam ni mechi za kumaliza mahesabu mapema. Kwenye msimamo tuna alama 29. Tukipata alama 6 maana yake tunakuwa tuna alama 35. Automatically hatupo kwenye playoff. Kwa hiyo hizi mechi tatu ambazo zimebaki, vijana watakuwa wana enjoy tu. Wala kina Chuga wanapiga tu matobo, akina Isa Cholo wanaweka mpira hapa, wanaweka pale, wanatoa burudani. Kwa sababu kazi itakuwa tumefanyaje?
Burudani. Mmemaliza.
Tumemaliza huku. Na ndio maana nakwambia hizi mechi kwetu sisi ni rahisi kwa sababu tumefanya maandalizi makubwa mno kuliko maandalizi ambayo tumewahi kuyafanya kwenye wakati wowote ule.
Kwa hiyo jipange Yanga Azam, mnaenda kukutana.
Wawe tayari. Na uzuri ana anayosema nishamwambia mpaka Ally Kamwe ana kwa ana kwamba kwenye mechi zenu tano za ubingwa ambazo mnapigia hesabu ya Fountain Gate muitoe kwa sababu hamtopata hizo alama tatu. Nikampa na sababu kwamba nina wachezaji wazuri kuliko wachezaji wako kwa sasa, nina mawinga wazuri kuliko mawinga wako kwa sasa. Nikamwambia yeye akamtaja Yao Kouassi fullback wao namba 2. Alafu pia akamtaja Henry David Messi ambaye alifunga bao bora la msimu pale KMC. Akawa na hoji kwamba je, ataweza kupita kwa Yao Kouassi? Nikamwambia Yao Kouassi mtamsahau kama yupo uwanjani hiyo siku.
Anafunikwa.
Jambo jepesi sana kwa Henry David Messi kwa sababu ni talent mnyumbulufu zaidi ya yule bwana yule mkabaji, kwa sababu Messi ana kasi, anachenga, ana akili nyingi kuliko yule bwana. Kwa hiyo nilimpa hayo maneno, Na ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwenye huo mchezo. Kwani ngoja, wewe vitu hauna imani na sisi kabisa.
Pengine imani ipo.
Sasa kwa nini unakuwa una wasiwasi?
Si unajua ligi ikiwa inaelekea,
Ninapokuambia kwamba tunakwenda kucheza, tunaenda kushinda huo mchezo, kwa nini unakuwa una wasiwasi?
unajua Isa, msimu huu ni moja pia kati ya msimu ambao ni mgumu kwa sababu mpaka sasa hivi uhakika kwamba ni nani atakuwa bingwa hamna. Kwa hiyo kila timu inacheza kama wanacheza fainali. Ndio maana ukiangalia nyie mpo mna alama 29 eh? Lakini aliyoko nafasi ya pili kutoka mwisho ana alama 20. Kwa maana kwamba akijipambania katika mechi tatu akapata alama 6 akapata alama 18 na yeye anaweza akaenda popote. Ndio maana nikasema mechi 5 alama 15.
Mechi 5 zimebaki, alama ni 15. Sasa hizo kwanza hao wa chini wanapata hizo alama 15 wapi? Uzuri sisi tushamalizana nao. Hatuna pressure nao. Hakuna pahala ambapo sisi na wao tutakutana. Wao wana shida zao na sisi tuna shida zetu. Mimi nimekupa hesabu nzuri, tunataka alama 6 kwenye mechi 5. Yaani kwenye zile alama 15, shida yetu sisi ni alama 6 tu. Alama ngapi? 6, na tayari hizo 6 tuko sehemu tunakwenda kuzipata. Yanga atatupa alama 3, Azam pia atatupa alama 3. Mechi ambayo sisi tunaiogopa, mechi ambazo tunaziogopa ni ya Mashujaa pamoja na ya Singida. I mean ya Mashujaa pamoja na Namungo ambayo tutacheza away. Singida huyu sisi uwezo wa kumfunga tunao. Na nikukumbushe Azam, Singida.
Na mmudu.
Azam pale kwake tulitoka naye sare ujue.
Raundi ya
Bila bila raundi ya kwanza. Yaani anatufungaje nyumbani? Yaani wewe umempiga mtu kwake ama umemnyanyasa mtu kwake aje akupiga nyumbani kwa mke wako.
Tanzanite pale.
Ni Shamri Abedi Kaluta hiyo. Yaani anatufungaje pale?
Arusha.
Alafu rekodi nyingine nzuri kwetu. Mechi ya mwisho tumecheza na TRA kwenye ule uwanja. Tulimchapa chuma 2-1. Huyo TRA alimfanya nini Azam pale?
Na nyie ndio timu ya kwanza kumfunga TRA pale eh?
Mfunga TRA. Kwa hiyo lazima waogope hiyo rekodi na historia ambayo tumeiweka kwenye ule uwanja. Alafu bahati mbaya zaidi hawa watu wanakwenda kwenye ule uwanja hawana historia nzuri ya kufanya vizuri kwenye ule uwanja kwa sababu mechi za mwisho zote wamefanya vibaya. Kwa hiyo watakwenda wakiwa na pressure kwamba hapa ndipo ambapo shoka liliungua mpini ukabaki hapa. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na timu ambayo tayari imepiga mahesabu ya kupata alama 6 za mapema ili waondoe kabisa ile pressure.
Tujipange.
Na Fred Felix Minziro anataka kuitumia michezo kama sehemu ya kuwaambia Watanzania wanapaswa kuheshimu kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye mpira wa miguu. Unajua Tanzania impe heshima anayostahili Minziro. Kwa anataka kuutumia hizi mechi mbili Tanzania imuheshimu.
Baba Jeni. Kabisa.
Kwamba Minziro ana uwezo wa kuchukua alama 3 kwenye timu, kwenye mechi ngumu, mechi kubwa ambazo watu wakuwa na matarajio kwamba sisi tunapoteza. Kama tulichokifanya kwa TRA, Tanzania imetuheshimu. Yaani kuna pahala watu wameweza kumzungumza vizuri Minziro. Kwa hizi mechi mbili inabidi azidishe ile hadhi yake, aipandishe. Kwamba dai bwana kamfunga TRA, kamfunga Azam, kamfunga Yanga. Wewe unafikia hapo Baisa.
Na ndo mechi zake za Baba Jeni.
Na ndio mechi zake za Baisa. Kwa hiyo yeye anafanya maandalizi yake mazuri, na juzi tumetest mitambo dhidi ya JKT sare bila bila. Kwa rasmi pia JKT hawatuwezi pale Arusha.
Pale Arusha.
Leo tunacheza na Kili Wanderers, vijana kutoka Kilimanjaro, tutapasha miili kidogo, kisha tunajiandaa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam tarehe 12.
Hem, zungumza neno na mashabiki wa Fountain Gate kwenye mechi zenu ambazo zimesalia.
Wawe na imani, tumeshafanya kazi kubwa hapo nyuma, kasehemu ambako kamebaki ni kasehemu kidogo tu. Tuchukue alama zetu kadhaa, tukae sehemu salama, tujiandae kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini kwenye mechi 5 tuna mechi 4 nyumbani. Kwa tunatamani sana kuwaona wakijitokeza kwa wingi, wakija kutusapoti, wakiwashangilia na kuwatia moyo vijana wao ili wamalize msimu salama, alafu tukutane 26, 27 tukiwa tuna energy ya kutosha. Baba Isa aende na wale watoto pre-season, afu arudi wakiwa wako fresh.
Tumalize na ile World Cup ndo hiyo, chama lako ni lipi?
Mimi ni Ureno.
Mreno mtupu.
Mimi ni Ureno bana. Mimi ni Ureno, timu ambayo inakwenda kuishangaza dunia kwa kuwa mabingwa. Kilichotokea 2016 kwenye Euro ndicho ambacho kinakwenda kutokea 2026 kwenye World Cup.
Shukrani sana. Kila la heri.
Asante sana, asante sana.